Nadhani ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, wiki iliyopita nilikutajia sheria namba 1 ya mpira wa miguu na leo hii nakutajia sheria namba 2. Na sheria namba 2 inasema ni lazima kuwe na mpira, na kwa kawaida mpira wa miguu hutengenezwa kwa ngozi, plastiki na makunzi yoyote yanayofaa. Na kwa kawaida mpira wa miguu huwa na kipenyo cha sentimita 68 mpaka 70 na ujazo wa gramu 410 mpaka 450, ujazo wa 1.1 mpaka 1.6. Mimi wananiita Kapteni Mushi Joakim Mushi, nikukaribishe ndani ya Sport Question, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Kama mnavyoona, mtaalamu wangu, mgeni wangu Neema Kayugwa tayari ameshaingia ndani ya FGA TV, na mimi sitaki apoe, maana maswali ni ya moto na wananchi ama wadau wanahitaji kufahamu. Mimi nitamsalimia then tutaenda kwenye maswali yetu. Neema, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Za kwangu nzuri, za huko tokako?
Salama.
Naona ile au sio? Nadhani Neema, bila kupoa, umeona hapa umeingia tu umekutana na mzigo uko juu ya meza. Chap chap, maana watazamaji wetu wana kiu ya kutamani kujua. Kuna wale ambao wameuliza maswali na leo hii wanatamani kuyaona yakiulizwa ndani ya FGA TV. Uwanja ni wako Neema. Hili ndilo swali la kwanza ambalo Neema kaokota kikaratasi, na mimi kama ilivyokuwa ada nawaonyesha kwa mtu ambaye haoni, ambaye hali karoti, mimi Kapteni Mushi nitawasomea. Swali linauliza hivi: kwa nini inapopigwa penati wachezaji wote wanatakiwa kukaa nje ya 18?
Okay, kwa kawaida ni moja ya sheria ambazo zimewekwa kwa maana mchezaji au wachezaji pindi timu yake inapopata pigo la penati ni lazima kwa wachezaji wote kukaa nje ya 18 kwanza kuondoa ule usumbufu ambao utajitokeza pindi pigo litakavyofanyika. Lakini pia ni moja ya sheria ambazo ziliwekwa kwamba pindi pigo la penati linavyopigwa ni lazima wachezaji wawili tu ndo wanaoruhusiwa kwenda kwenye kuwepo ndani ya 18. Hapo tunamaanisha golikipa ambaye anatakiwa kudaka ile penati, lakini pia mpigaji ambaye anatakiwa kupiga ile penati. Mara nyingi watu wanajiuliza kwa nini wengi wanakaa nje ya 18. Ndio sababu kubwa kabisa ndio hiyo, kuondoa ule usumbufu ambao unajitokeza pindi ambapo ile pigo linapigwa. Lakini pia inaruhusiwa tu watu wawili kuingia ndani ya 18 pindi pigo la penati linavyopigwa hivi.
Tumeona sasa hivi FIFA wamerekebisha baadhi ya kanuni ama baadhi ya sheria. Kuna hii ya sasa hivi mnaweza mkapiga penati hata mkiwa wawili. Hii imekaaje kwa mtu ambaye afahamu?
Kwa hii ni imekaa hivi kwa maana mfano labda timu yenu imepata penati, wewe ndio ukapointiwa kupiga ile penati, una uwezo wa kumchagua mwingine akaenda akaipiga ile penati. Hiyo inaruhusiwa, tofauti na yule ambaye alichaguliwa mara ya kwanza.
Kuna ile ya kupasiana, yani kuna moja tuliona Suarez na Messi walifanya kipindi fulani, unaugusa mpira afu mwenzako anakuja anamalizia. Hii imekaaje pia?
Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimewekwa kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu nyingi zilikuwa na labda tuseme tutolee mfano labda klabu ya Yanga, labda mpiga penati wao mkuu alikuwa ni Aziz Ki. Michezo yote inayotokea penati lazima apige yeye. Kwa hiyo baada ya kuruhusu kuwa mchezaji mmoja anaweza akamwekea mwenzie kupiga penati, ni moja ya vitu ambavyo au ni moja ya kitu ambacho kiliwekwa ili kuwapa nafasi watu wengine kwenda kupiga hiyo penati na sio kumzoea yule ambaye alikuwa anapiga.
Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye uliuliza swali lako kwamba kwa nini inapopigwa penati wachezaji wote wanakaa nje ya 18 na anayeruhusiwa kuingia ndani ya 18 ni mpigaji na golikipa na mwamuzi, si ndio? Ama mwamuzi naye haruhusiwi kuingia katikati?
Yeye ni mwamuzi pale kwenye mchezo. Unajua pia hilo nalo lina waga linafikirisha sana. Wanaoruhusiwa ni wachezaji. Kwanza hapa tushaambiwa tukumbuke na mtazamaji akumbuke ni wachezaji wawili wanaruhusiwa. Mwamuzi sio mchezaji. Kwa hiyo yeye ni vizuri akakaa pale ili aangalie, je, pigo la penati limepigwa kwa usahihi?
Naam.
Ndio maana ukikumbuka ngao ya jamii ambayo ilichezwa Tanga, ile ambayo Simba alifanikiwa kuchukua ule msimu wa kwanza ambao Yanga alifanikiwa kuchukua ubingwa lakini hakuchukua ngao ya jamii. Ukiangalia ile penati jinsi zilivyokuwa zinapigwa, watu wengi walijeji kwamba Mwamuzi alikuwa wapi pindi golikipa alikuwa ni Alisalimu anatoka kwenye ule mstari anaenda kurukia mbele?
Mstari. Kwenye mstari. Yeah.
Kwao lazima mwamuzi akae mle ndani ili angalie pigo la penati litapigwa kwa usahihi na je watafata zile kanuni za upigaji.
Okay. Mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani jibu ama majibu umeshayapata, na hapo ulipo unatuangalia huku ukiwa unafurahi na moyo wako umeridhika. Neema, uwanja ni wako, maswali bado yanakusubiria. Okota kikaratasi kingine
Sawa sawa.
au nikuchagulie? Mbona kama unavichagua mwenyewe?
Hapana hiki.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, Neema anaviangalia kabisa vikaratasi. Sasa sijui anaona kilichoulizwa ndani.
Hapana.
Uoni? Kweli? Okay, ngoja sasa mimi niwasomee.
Sioni.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani mwenye macho ya kawaida ameona. Kwa mtu ambaye hali karoti, ngoja nimsomee Kapteni Moshi. Swali linauliza hivi, ni nchi gani imeshinda kombe la dunia mara nyingi? Kayugwa.
Kwa hiyo ni moja ya nchi ambazo kwanza niweze kusema zimebarikiwa vipaji vingi, lakini vimetoa wachezaji wenye majina makubwa. Ni nchi ya Brazil ambayo yenyewe kwa sasa hivi hakuna aliyefikia rekodi yake ya kushinda makombe ya dunia mara tano mpaka sasa hivi, na mara ya mwisho Brazil ilichukua 2002. Ukikumbuka fainali ambayo alicheza na German. Kwanza kabla hajacheza na German aliingia nusu fainali, alicheza na Uturuki. Baada ya hapo ya kushinda akaenda akaingia fainali akaenda akakutana na Ujerumani akashinda kwa ushindi wa mabao 2 ukiangalia. Lakini pia wachezaji wake wengi walikuwa wazuri, tumewaona kina Neymar, wakina Pele. Kwa ni moja ya mataifa ambayo mpaka sasa hivi kwa hapa duniani tuseme, ukitaka ujifunze nini maana ya soka, basi fuatilia soka la Brazil jinsi gani linafanyika. Lakini ukitaka we tuseme kwa kijana, mtu yote ambaye anatamani kuwa mchezaji wa mpira mzuri, mwanasoka mzuri, aende angalie ni jinsi gani Brazil waliwekeza kitu gani mpaka wakafika hapa. Moja ya nchi ambayo ukiangalia haina trendi nzuri kwa sasa hivi kwenye upande wa kombe la dunia tangu nguo mwaka 2002 kuchukua ile kombe la mwisho, lakini imekuwa ni moja ya timu ambayo inazalisha vipaji vingi. Sasa hivi tunaongelea kina Neymar ambao wamefanya makubwa, tunaongelea giant kabisa Pele ambaye amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni moja ya nchi ambayo naweza nikasema mimi katika nchi zote duniani baba wa mpira basi unaweza ukaisema Brazil.
Umeizungumzia Brazil ni timu ambayo ilikuwa tishio kwa miaka fulani, ila kwa sasa hivi tunaona kama lile soka lao wamehama, yani wamehama kwenye ile samba lao, wameingia sasa kwenye mpira wa kizungu. Huoni kama hii ni shida kwa Brazil? Kwa maana tunajua Brazil walikuwa mpira wao ni ule mpira ambao we mwenyewe hata wakifungwa unaona kweli timu imecheza, ila sasa hivi tumeona Brazil wamehama huko. Shida nini?
Shida nadhani ni wanaendana na uhitaji wa dunia ya sasa. Kwa maana ukiangalia soka la sasa hivi la dunia ni kuna namna kama limetawaliwa na wazungu. Kwa maana ukiangalia ligi inayoongoza ni huwezi kuiacha kuiongelea ligi ya Uingereza, lakini ni moja tuseme katika ligi tukisema tuseme ligi tano au ligi tatu bora, unaweza ukahitaja ligi ya Uingereza, ligi ya Spain, lakini ligi ya Germany au ya France pia tuweke hizo nne.
Spain, France. Yeah.
Lakini ligi ya Brazil huwezi kuiweka kwa sababu ni wamesha tuseme ni kama kupoteza ile thamani ambao waliiweka kuanzia miaka 2002 kushuka hivi chini. Walikuwa wanaonekana ni bora, lakini sasa hivi si kwenye ligi. Lakini ukiangalia japo hapo hapo wanatoa vipaji, vile vipaji angalia vinaenda kufanya vizuri kwenye mataifa gani. Tunaongelea kina Rafinha sasa hivi akiwa na Barcelona, tunaongelea kina Vinicius Junior unaona akiwa na Madrid. Kwa ni moja ya nchi ambayo inatoa vipaji sana, lakini yenyewe kujitengeneza ifanye vizuri na irudi kwenye misingi ya soka ya dunia bado haijakaa sawa. Nadhani ni kutokana na ule mtindo walioubadilisha wenyewe wa uchezaji. Wakirudi kwenye ule Ubrazili wao, tunaweza tukaishuhudia ile ambayo ni ya miaka ile ya 2000.
Kuna wengine wanasema kwamba kubadilisha walimu, kila mwalimu anakuja na falsafa yake kwenye timu. Hili nalo linaweza kuwa ni sababu ya Brazil kupotea.
Ya, inawezekana kwa sababu sasa hivi Mushi akija labda tuseme tuchukulie mfano cameraman, Akija mwingine, wewe ushamzoea ambaye anakushutigi kipindi chako, umeona?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Akija yule atakuja na sheria zake, labda usivae nguo fulani, fanya hivi, lazima kuna vitu kwako vitapungua, confidence nini.
Sahihi.
Kwa hiyo hata Brazil kubadilika kwa makocha inaweza ikawa ni moja ya sababu ambayo imeweza kuwashusha kidogo, kwa sababu kila kocha anakuja na falsafa yake. Kwa ukiangalia wengine wanaofanya hivyo pia hawana hata yani matokeo mazuri. Kwa hiyo hata kubadilika kwa makocha, kubadilika kwenye uchezaji ni moja ya sababu ambayo imewashusha sasa hivi.
Kwa sasa hivi soka limekuwa sana hususan barani Ulaya hadi Amerika. Juzi tu tumetoka kuangalia mashindano ya vilabu ngazi ya dunia. Tumeona vilabu vya Brazili vilivyojipambanua, tumeona vilabu vya Ulaya vilivyojipambanua.
Yes.
Wewe unahisi Brazili wanaweza wakarudi kweli kwenye ule ubora wao ambao tulikuwa tunaongelea zamani?
Yeah, ukiangalia kwenye kwa ufupi zaidi ukiangalia kwenye ile yale mashindano ya vilabu kwa upande wa dunia, timu za Brazil ziliwasumbua sana hizi timu za huku bara la Ulaya. Kwa nini ni wamerudi? Kuna namna kama wanataka warudi kwenye ile aina yao ya uchezaji. Ni moja ya kitu ambacho kitawasaidia kama taifa kwa sababu tunahitaji yani ile Brazil ambayo ilikuwa ni tishio ili tupate ushindani. Sio kila siku ni Argentina, Ufaransa, labda Italy kidogo, Ureno ndo wao wanacheza kuchukua haya makombe ya dunia.
Yeah, Spain. Sahihi.
Zirudi zile nchi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zamani, hata nchi zingine mataifa ya Afrika yaweze kufanya vizuri.
Kwa kumalizia, wengi wanasema wachezaji wa Brazili wanatoka kwenye maisha magumu na wengi wao wanapopata pesa wanasahau kabisa kilichowafanya wakapata pesa, wanaendekeza starehe, wanajikuta masharobaro. Mfano mdogo ni Neymar Jr. Wengi walikuwa wanaona kipaji chake kwamba atakuja kuifunika dunia, lakini ni ghafla tu. Je, sababu za Wabrazili kupotea ni starehe ama ni makuzi?
Ni aina tu ya makuzi ya mtu. Ukizungumzia kwa upande wa Neymar kuna aina kama ya maisha ambayo mwenyewe kachagua, lakini pia kuna watu ambao bado wanajimaintain na wanaendelea kufanya vizuri na bado majina yao yanakuwa. Tumemwongelea Pele ambaye ametengeneza jina yake kubwa ya umeona yani kabla hata ya umauti wake alitengeneza jina kubwa na hakuwa na haya mambo.
Marehemu, marehemu, rest in peace. Naam.
Kwa ni namna ya uelewa wa mtu na jinsi gani ya kujiweka ili aendelee kufanya vizuri. Tumchukulie mfano ambaye mchezaji ambaye anacheza Barcelona.
Rafinha.
Ya, ni moja ya wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, mpaka sasa hivi unaona kiwango chake kiko vizuri, Vini naye. Kwao ni aina tu ya uchezaji na aina tuseme ya mtu kujiweka kinamna fulani. Anaweza akawa mchezaji mzuri, anafanya starehe lakini bado akaendelea kufanya vizuri. Ila kuna yule sasa, kuna kimoja, mpira mdogo, starehe nyingi.
Mpira mdogo, starehe nyingi, ndivyo anavyomaliza Neema Kayugwa. Na sisi tufanye kazi kwanza, starehe zipo tu, sio tunafanya kazi kidogo afu starehe kubwa, mwisho wa siku hatuwezi kufikia yale malengo. Ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, ambaye swali lako limepata kujibiwa, nadhani hatudaiani, na yule ambaye swali lake halijajibiwa nimwambie tu aendelee kufuatilia Sport Question ndani ya FGA TV. Kama sio leo basi ni kesho. Mimi wananiita Kapteni Moshi, nilikuwa na mtaalamu wangu hapa Neema Kayugwa. Tunafunga ukurasa hadi wakati mwingine tutawafungulia ukurasa mpya. Ni hayo tu, bye bye.